Nimetembelea vituo vya watoto yatima kabla ya mkutano. Umekuwa ni utaratibu ambao Mungu amenipa. Maandiko yanasema kitabu kile cha Petro kwamba dini iliyo safi isiyo na mawaa wala hila mbele za Mwenyezi Mungu ni ile ya kwenda kuwatazama yatima na wajane na kuwasaidia katika dhiki yao. Yatima, wajane wana dhiki nyingi sana. Kama hawa yatima wana mahitaji ya stationery, wengine wako shuleni, wana mahitaji ya vyakula, wana mahitaji ya mavazi, wana mahitaji ya kupata matibabu. Kwa hiyo kabla sijaenda kuwahudumia mahitaji ya kiroho na ya kimwili pale kwenye mkutano, nikasema niwaone kwanza hawa ambao ni jicho la Mungu. Anayewasaidia yatima anamsaidia Mungu, anayewalisha yatima anamlisha Mungu, anayemvisha yatima anamlisha Mungu. Kwa hiyo nilianza na Mungu kwa yatima kuwatembelea hapa Songea katika wilaya amini, katika vituo vitatu. Tumetembelea vituo vitatu vya watoto yatima na kote huko tumewapatia misaada mbalimbali ambayo wengine mliokuwa na sisi mliowahi mmeweza kuona. Kwa hiyo hivi nimefanya kwa sababu nimetengeneza na Mungu. Kwa hiyo haya niliyoyafanya ni kwa ajili ya maelekezo ya Mungu kabla sijaanza mkutano, na umekuwa ni utaratibu au utamaduni wangu kufanya hivyo, kuwapatia yatima mahitaji yao. Asante kwa baraka hizi ambazo Mungu umetukirimia siku ya leo. Umetupa neema ya ajabu sana kufika kwenye kituo hiki cha yatima mahali hapa. Na wakabidhi mikononi mwako viongozi wa kituo hiki, na wakabidhi watoto na walezi, Baba na walinzi wa mahali hapa. Ninaomba Bwana mkono wako wa ulinzi ukapate kuwa juu yao. Mungu uwalinde usiku na mchana, waondolee magonjwa na maradhi mbalimbali, waondolee mashambulizi yote ya nguvu za giza mahali hapa, e Bwana. Wape watoto hawa ufahamu mzuri na akili nzuri, wape ufahamu wa kumbukumbu darasani, wanachofundishwa wapate kukikumbuka, e Bwana. Lakini kipekee ninaomba Bwana kwa ajili ya nyota ya hawa watoto zikang'ae, zikafanikiwe, na hata watakapokuwa watu wazima wakumbuke kuna mikono aliyoipitia ya walezi katika kituo hiki, hata na wao wakumbuke wengine watakaokuwa wakilelewa hapa miaka ijayo. Baba, asante hata kwa ajili ya mwenye maono na watendaji wa mahali hapa, uwalinde wote, wapiganie, uwaongoze katika njia zako, wape moyo wa upendo kuwalea zaidi watoto hawa na wale wajao. Asante Bwana kwa ajili ya wote walioko hapo wakati huu, ninaomba uwabariki, uwalinde, uwatunze, hata na waandishi wa habari walioko hapa. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Yeah, mimi naitwa Chief Prophet Suguye au Nabii Nicholas Suguye, nimetoka Dar es Salaam katika kanisa la WRM na nimekuja kuwatembelea hapa kwenye kituo chenu cha St. Anton, lakini kipekee nimekuja kwa ajili ya mkutano wa neno la Mungu, mkutano wa Injili ambao utafanyikia hapo katika viwanja vya Matarawe. Kwa hiyo nikasema kabla sijaanza mkutano nije niwasalimie, niwaone. Lakini nina ujumbe mdogo sana kwenu. Ujumbe huu naomba munisikilize kwa makini. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema Mungu ni baba wa yatima. Baba wa yatima. Yeye Mungu aliyeniumba mimi, aliyemuumba na mama. Huyu mama hapa ni mke wangu, huyu mama yenu, sawa? Kwa hiyo anawajua vizuri, anawatambua vizuri. Nyinyi hamko peke yenu. Ndio maana mko na sister hapa ambaye amekuwa mlezi mzuri sana kwenu. Kwa hivyo niseme tu kwamba hamko peke yenu, mna baba, mna mama, mna akina baba, mna akina mama. Ndio maana kutoka Dar es Salaam tumekuja mpaka hapa kuwatembelea. Kwa hivyo mjisikie furaha, mjisikie amani, kwa sababu Mungu anawapenda sana, anawajali sana. Na ni maombi yangu kutoka kwenu nyinyi, basi wakatokee watumishi wa Mungu wazuri kama mie, wakatokee viongozi wazuri sana wa taifa kama vile alivyo Mama Samia Suluhu Hassan, wakatokee pia hata wabunge wazuri kama wabunge walioko hapa katika mkoa wa Ruvuma huko, kwa mfano Jacqueline Msongozi, lakini wakatokee mkuu wa mkoa kama tuliye naye pale Brigedia
Ahmed Abbas.
Ahmed Abbas. Brigedia Ahmed Abbas. Kwa hiyo tunawaombea sana mkapate kufanikiwa ili nchi hii ikapate kuwa na maendeleo mazuri. Lakini pia kutokea hapa tukampata kama ikiwezekana askofu wa jimbo wa Katoliki, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wazuri, na nimewaletea pia zawadi. Nimewaletea nini?
Zawadi. Kwa hiyo nitaomba mpokee zawadi, mtakapokuwa mnakula, mnakunywa, mnafurahi, basi Mungu akazidi kufanya kazi na mimi pale katika mkutano viwanja vile vya Matarawe. Kazi mnayoifanya msichukulie kama kazi fulani, msichukulie kama kazi fulani ya kutafuta kipato. Yaani iwe ni zaidi ya hapo. Iwe ni kazi ya upendo, ya kujitolea ambayo Mungu mwenyewe atawalipa. Kipato kikija tumshukuru Mungu. Lakini jambo la kwanza tutangulize upendo kwa jamii ya watoto kama hawa ambao ni yatima. Na tunapohudumia hawa tunamhudumia Mungu 100%. Lakini hawa wakifanikiwa katika masomo yao wakaja kuwa watu fulani mbele ya safari, sifa mnachukua nyinyi. Nyinyi kwa sababu mlichukua, mlikuwa kama wazazi, kama walezi. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu na msife moyo kwenye kuwahudumia watu kama hawa. Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Gausi Mpepo, ni mratibu wa shirika hili la St. Teresa Orphans Foundation. Hili shirika limeanza rasmi kufanya kazi ya kuhudumia watoto mwaka 2001. Kwa hiyo tunaweza kusema mpaka sasa shirika limeweza kufanikiwa kuhudumia watoto kwa kuwashika mkono, kwa kuwalea kama watoto katika familia zaidi ya 600 mpaka sasa. Lakini mpaka sasa kwa mwaka 2025 tuna watoto 150 ambao tunahudumia, ambapo tunahudumia mwaka 0 mpaka umri wa chuo kikuu. Hata ukimaliza chuo kikuu kama shirika bado linawashikilia watoto kuweza kwamba lazima ujisimamie. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na karibuni sana shirika la St.